Yale ambayo hata tungelitafuta kwa bidii tusingelipata, lakini kwako tunapata kila kitu. Asante kwa ajili ya upendeleo huo. Asante kwa sababu ya baraka hizo. Roho Mtakatifu, tunajiweka wakfu tena jioni ya leo. Naomba utende kazi tena ndani yetu. Tupe vile vipawa vya uelewa, uwezo wa kusikia maneno yako na kuweza kuyapokea mambo ambayo Mungu umetukusudia. Tutie tena mafuta mabichi, tusaidie, tung'arishe, tufae mbele zako hata tunapokwenda kusikiliza neno lako. Tupe uwezo wa kuyapokea mambo yako matakatifu katika jina la Yesu Kristo. Baraka zako zikamkalie kila mmoja. Yule wa kuponywa magonjwa akaponywe, yule wa kufunguliwa afunguliwe katika moyo wake, yule anayetamani kuyaona matendo yako ayaone. Jioni ya leo pasiwepo na atakayetoka hapa mtu ambaye Mungu hukusema naye. Hebu sema naye kwa neno linaloweza kumuondoa pale alipokwama. Baraka zako ziende kuonekana kwao, utukufu wako uwe mkubwa maishani mwao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa sababu Mungu wewe hutenda mambo yote na kufanya mapya. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tuseme wote amen. Tumpe Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Nisaidia kumsalimia jirani, mwambie shalom. Mgeukie na mwingine, mgeukie na mwingine, mwambie shalom, shalom, shalom. Wenye amani waseme amen. Wanaompenda Yesu waseme amen. Wenye uhai ndani ya Yesu waseme amen. Basi ni saa nzuri tunaenda kuingia kwenye neno, lakini kwa sababu ya heshima ya viongozi tuliowaona mbele yetu, mimi pia nataka nitoe salamu zangu za dhati kwa kumshukuru Mungu kwa uwepo wao mahali hapa. Niwashukuru hasa kanisa la KKKT mahali hapa, mchungaji mwenyeji kwa kuweza kutupokea mtu mgeni kama mimi ambaye sikuwahi kufika hata mahali hapa. Baba, nakushukuru sana mchungaji, asante sana. Nimefurahi kukufahamu. Nimshukuru pia na katibu mkuu NLC basi kwa heshima hiyo pia kututembelea na kuhudhuria semina pamoja nasi. Baba, ubarikiwe sana, nashukuru sana sana. Pamoja na mke wake pale nyuma, Mungu akubariki sana mama, mke wa katibu mkuu. Jamani, mama kama yule ni wa kupewa heshima. Hebu tumpe Yesu makofi mazuri. Ninamshukuru Mungu tena kwa jioni ya leo. Jana tulikuwa tukiongea kwa kusalimiana. Sijui kama jana nilikuwa nafundisha, lakini naona kama niliwafanya watu wengine hawakulala usiku. Waliwaza wakifikiri Yesu anarudi leo. Si ni kweli? Na kuna mtu ameniandikia akaniambia, baba, nimesikiliza mahubiri kwenye mitandao. Sasa baba, mimi siamini hata kama Yesu akija leo nitaondoka. Naomba niombee toba sahihi. Kwa hiyo nikamwombea toba kwenye simu huko. Haleluya. Sema amen. Sasa mimi sitaki niende niwaogopeshe. Nataka muwe na amani. Amen. Haleluya. Watakaponyakuliwa mimi nitakuwa pamoja na wao. Amen. Yaani usio na hofu. Yaani fanya kazi yako. Fanya biashara. Jenga nyumba. Akija leo sawa, asipokuja tumemaliza nyumba. Si sawa sawa? Usiache kufanya maendeleo ukijua Yesu anarudi usiku wa leo. Si ni sawa sawa watu wa Mungu eh? Ni vizuri upambane, fanya kazi ya kukuta huko kazini. Ile huduma unaifanya fanya, kazi unaifanya fanya. Amen. Cha msingi haya mawili haya yazingatia. Amen. Kukesha ni kutafuta kujua yanayoambatana na wakati huu. Ni yapi yamenenwa kwenye maandiko na yapi ambayo ninayaona kwenye ulimwengu yakitokea. Huo ndio mkesha wenyewe, ili ile siku isikupate ghafla. Bwana asifiwe. Sema amen. Na ukiwa muombaji, muombaji ni mtu aliye na ufunguo. Ufunguo unaofungua ufahamu na unaofungua akili kuweza kuyaona maandiko na kuyatambua na maana yake. Haleluya. Ukifika kwenye hilo eneo, kila andiko utalikuta ule moyo wako unaliona waziwazi.
Unaliona linatokea. Yaani hata ile neno unalihisi likiongewa kwa kulisoma au kwa kusikia, linapeleka kitu katika ufahamu wako na moyo wako na akili zako hubadilika. Haleluya. Mahali pengine lile neno wakati umekuwa mwombaji linakusaidia kukuongezea imani. La kuongezea imani zaidi, kwa sababu wakati unasoma ukipata maarifa zaidi ya neno, imani yako manake inakuwa. Na kama basi haupati maarifa, basi imani yako haikui. Japo katika hiyo imani, pamoja na kwamba ni imani, inaweza usione matokeo ya maisha pia. Kwa hiyo unatakiwa usome, ujifunze na kujiombea kila wakati. Amen. Sema amen, amen. Sasa kuna kule kuomba kwa kutaka vitu. Sisemei hiyo, nasema kuomba kwa kutaka kujua neno. Haleluya. Kuna kule kuomba kwa sababu unahitaji mahitaji ya nyumbani. Sisemei hiyo. Nasema kule kuomba kunako kutengeneza wewe fahamu zako ili uweze kupokea mafunuo ya neno, tafasiri za neno na aina za lugha ya Mungu anayoongea kwenye Biblia na nyakati zake na wakati uliopo na utakaokuja. Sema amen, amen. Ukiwa katika hiyo hali, basi wewe hautakuwa katika usiku wala hautakuwa katika giza. Maana hapo ndipo utakapotimia neno, ninyi hammo gizani, kwa sababu giza ni kutokuwa na ufahamu. Ninyi hampo tena katika eneo la usiku. Usiku maana yake ni watu wamelala na hawajui chochote cha mambo ya rohoni. Sasa ukiwa msomaji wa maandiko, amen, na msikilizaji wa maneno ya Mungu kila wakati, Bwana asifiwe, na kujiombea kupata akili za kiroho, ufahamu. Ndugu zangu, kuna eneo la akili linapoteaga, halinaga hata nguvu ya kusoma neno. Linafikaga mahali hata ukimsikia mhubiri huna raha. Inafikia mahali mpaka unasema, ah, mimi mbona hiki kitabu cha Biblia sikielewi? Si ni kweli wakati mwingine unajisikia namna hiyo? Ukiona hali kama hiyo, si kwamba una vita, jiombee, anza kuomba sasa. Amen. Kuomba ni kama kutia maji katika shamba lililokauka sana na mbegu iko kwenye ardhi. Ile mbegu iliyomo ndani ikikutana na udongo uliopata maji, ule udongo na ile mbegu vinaanza kushabiana, vinaanza kutoa ushirikiano. Kisha unakuta hata kale mbegu kalikuwa kamesinzia kule kwenye udongo kanatokea. Ndivyo tunavyotakiwa kuwa. Amen. Sema amen, amen. Kama ukiweza kudumu kwenye haya mawili, mimi najua kabisa ufahamu wako na akili zako zitaelewa majira tunayoishi. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa mimi sitaki Yesu anikute kama mwivi. Na maandiko yanasema hata kuja kwetu kama mwivi. Sawa eh? Maana sisi si wa usiku wala wa giza, sisi ni wa mchana. Wathesalonike wa kwanza anasema kwenye sura ya 5 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 4. Amen. Mnapenda tusome hapo? Naona watu wanaenda kwenye kuandika. Hebu tusome basi hilo andiko. Mimi sipendi anikute kama mwivi. Haleluya. Bwana asifiwe. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wake kuanzia wa kwanza anasema hivi: lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu ujiapo kwa ghafla, kama vile utungu mjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali ninyi ndugu hammo gizani, bali ninyi mnaomsikiliza mhubiri sahihi. Sema amen, amen. Hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Anasemaje? Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru. Unaona hiyo nuru? Nuru sio kwamba mchana wa jua. Nuru ni akili, ni ufahamu, maarifa ya Kristo na nyakati tunazoziishi. Amen. Haleluya. Sema amen, amen. Hebu sema mimi simo gizani, hata siku ile nipate kama mwivi. Amen. Haleluya. Mstari wa 5 anasema kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru. Ninyi wote mmekuwa wana na wana wa mchana. Sisi si wa usiku wala wa giza. Kwa hiyo sio lazima kama anavyosema takuja.
Kama vile mwivi ajavyo usiku, anakuja kwa wengi nao hawataokolewa. Bali ninyi ndugu, hammo gizani hata siku ile wakute kama mwivi. Sasa mimi natamani uwe mwangalifu kwenye hilo eneo lako, kwa sababu hili eneo la aina hiyo halihusiani na makundi mengi ya watu, linahusiana na mtu mmoja mmoja. Bwana asifiwe. Atakayejizoesha kutafuta maandiko, kusoma maandiko, kuwa na kalamu na daftari na kuweza kuchukua nafasi mara nyingine hata usiku wa manane akaamka na kujizoesha kusoma na kuyaona haya yaliyoandikwa. Amen. Sema mimi si wa usiku. Sema tena kwa sauti, mimi si wa usiku hata anipate kama mwivi. Amen. Sasa kumaanisha maneno haya unayalinganisha na maneno ya Danieli sura ya 12. Danieli sura ya 12, nianze mstari wa 8. Unayalinganisha maneno haya na jinsi ambavyo Danieli naye alivyosikia lakini hakuelewa. Alikuwa anazungumzia kuanzia mstari wa kwanza, maneno ambayo yalikuwa yakizungumzwa kwenye mstari wa kwanza. Naomba nisome kwa haraka maana naweza kusoma kwa haraka. Danieli sura ile ya 12 mstari wa kwanza. Anasema, wakati huo Mikaeli atasimama jemadari mkuu, asimamaye upande wa wana watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka. Hii ni kumaanisha nyakati za mwisho tunazoziishi. Wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Lakini wewe, e Danieli, yafunge maneno haya ukayatie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Lugha hii ni nzuri. Ukayafunge maneno haya na kuyatia muhuri hata wakati wa mwisho. Sijui kama hii lugha inaeleweka. Umeelewa hii lugha? Inazungumza mambo haya ya nyakati hizi tunazoziishi, majira haya na kati mambo yatakatokea siku ile ya ufufuo na parapanda ikalia, hayo mambo yafunge hayo. Kufunga maana yake yasiruhusiwe watu kusoma wakaelewa. Mnanisikia watu wa Mungu eh? Yatakapoandikwa, funga kitabu, yatakapoandikwa, lakini wasomapo watu fikra na akili zao hazitaelewa. Hiyo siku. Hiyo sema amen, amen. Haleluya. Maana kuna watu wataingojea hiyo siku, kwa sababu hiyo basi wataishi wanavyotaka kuishi mpaka ile siku. Amen. Ndio wataanza toba. Sasa wanaambiwa wasijue, funga kwanza, funga. Lakini hata siku za mwisho. Hii lugha naipenda kwamba siku za mwisho ndipo mihuri inafunguliwa ili wasomapo watu waanze kuelewa. Naeleweka hii lugha? Bwana asifiwe. Hata siku za mwisho, siku za mwisho ikitimia hivi, siku za mwisho. Amen. Na unajua siku za mwisho zilitimia wakati gani? Zilitimia kwenye Matendo ya Mitume sura ya 3. Sura ya 3, sura ya 2. Ukisoma sura ya 2, wakati Roho Mtakatifu ameshuka, wale watu wenyeji wa Yerusalemu wakasema, hawa watu wamekunywa hawa, wamelewa hawa tena wamelewa mapema saa hizi. Petro aliposikia hivi akawajibu wale watu waliokuwa wanawasema. Sema, hapana ndugu zangu, hatukulewa. Lakini neno hili limenenwa na nabii Joeli, na Yoeli alilizungumzia kwenye sura ya 2 mstari wa 28. Neno hili ni lile lililonenwa na nabii Joeli kusema, itakuwa katika siku za mwisho nitamwaga roho wangu juu ya wote wenye mwili. Sasa pale ndio siku ya kwanza ya siku ya mwisho ilipoanza. Amen. Kwa hiyo tokea siku Roho Mtakatifu aliposhuka na Simeoni Petro akanukuu kutoka kwenye kitabu cha Joeli, itakuwa katika siku zile za mwisho, asema Bwana wa majeshi, nitamwaga roho wangu juu ya wote wenye mwili. Vijana wenu wa kiume na wa kike watatabiri, wazee wenu wataota ndoto.
Ilikuwa raha kabisa. Siku za mwisho katimia. Na hapa anaposema walio na hekima watang'aa na kama mwangaza. We Danieli, yafunge maneno hayo akayatie muhuri kitabu, hata wakati wa mwisho wengi wataenda mbio huko na huko na maarifa yataongezeka. Anaongea katika Danieli. Kwa hiyo tumeanza siku za mwisho tangu Pentekoste mpaka leo. Tuko kwenye siku za mwisho. Na kwa hiyo Roho Mtakatifu amekuja kwa makusudi kabisa, kwa makusudi kabisa, ili ayachukue haya maandiko yaliyofungwa, ayafungue kwenye fahamu zetu. Tunaenda sawa watu wa Mungu? Ndio sababu hasa Holy Spirit amekuja kutufundisha maandiko, kutufundisha yaliyofungwa humu. Anasema Yesu atakapokuja huyo Roho atawafunulia yote, hata mafumbo ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ana kazi kubwa, anatembea sahihi ulimwenguni, kila katikati ya watu wakutanikapo, Roho Mtakatifu anayaleta maneno kwenye fahamu zao, alafu anafungua akili zetu, anafungua mioyo yetu katika uelewa. Sema amen, amen. Wale walio na huyo Roho wakiyasoma maandiko wakati wote wanasikia kuona kama haya maandiko ni matamu, haya maandiko hayawezi kuchoka, hawezi kuchoka. Anasikia hiki kitu sijawahi kukipata. Yeye anakipata, mwenzake hapa akiona. Ana Roho wa Mungu. Haleluya. Sema amen, amen. Amekuja Roho makusudi atufunulie yale yote yaliyonenwa yakafichwa, watu wa dunia hii wasijue hata mmoja. Fungua mahali fulani, nafikiri andika wa Korinto, nitakupa ile andiko tutasoma. Ngoja tumalizie Danieli kwanza. Ngoja tumalizie Danieli kwanza. Hebu sema amen, amen. Yafunge maneno hayo kayatie muhuri kitabu, na hata wakati wa mwisho wengi wataenda mbio huko na huko na maarifa yataongezeka. Hii ni sahihi. Tunazungumza kwamba dunia imesha advance kwenye eneo la ufahamu wa mambo ya duniani. Elimu imekuwa ya hali ya juu sana. Watu wamekuwa ni wagunduzi wa vitu. Amen. Tumefika mahali tunatumia hata vitendea kazi vidogo kama hivi vya simu. Vinatusaidia hata tusiende chuo kikuu masomoni. Sasa hivi watu hawaendi chuo kikuu kukaa darasani hivi, hawakai siku hizi. Watu wanatumia mitandao, digrii zinatoka kwenye mitandao. Haleluya. Masomo na vitabu vyote tunavipata huko. Hata mimi mwenyewe sasa hivi kwa kutumia hii, si kwamba na maringo ya kupata, natumia, hapana, ni kwa sababu kuna vitu navipata haraka haraka badala ya Biblia ile moja ya karatasi. Ile moja ya karatasi ni nzuri, amen. Itabaki kuwa nzuri vile vile kama ilivyo tangu asili yake. Lakini hapa nazo Biblia zaidi ya 20 hapa zenye tafsiri mbalimbali ambazo zimeandikwa kwa lugha nyingi. Nazipata bure hapa, bure kabisa. Kwa hiyo nikitaka translation ya King James ninapata, nikitaka new nini translation, sijui New American Version napata, nikipata yoyote ya Kiyahudi napata. Amen. Na nikitaka kuliuliza neno hili tafsiri yake napata. Yaani napata hapa hapa. Kwa hiyo inanisaidia nikasema ili nijifunze. Kwa hiyo dunia imeshaenda kuwa ndogo. Amen. Tumefika mbali sana. Siku hizi mpaka kule Ulaya watu hawahitaji kuwa na mchungaji. Wametengeneza robot mwenye sura kama ya mtu, anasimama mbele ya madhabahu, anawahubiria watu, leteni sadaka, na mnakusanya sadaka, na huyo mchungaji hawasumbui, ni robot. Baadaye mnamzima, mnamweka ofisini. Si iliandikwa kwamba ile sanamu itaongea? Sasa hivi ipo, inaongea, iko duniani. Hata sasa hivi wale wanaume wanaosumbuliwa na wanawake wanaosumbuliwa kwenye ndoa wanaanza kuogopa kuoa au kuolewa. Sasa hivi wananunua tu liroboti lake. Na unachagua sura, unataka sura ya Kinyakyusa, unatengenezewa. Unaletewa kwenye boksi kama mtu amenunua pikipiki likishushwa hapo, unalifungua kwenye karatasi mwenyewe, unaliangalia, ukiliwasha hivi lina smile. Unamuuliza jina ni nani, anasema mimi naitwa Mwakyusa.
Linaongea kabisa, unataka kuongea kwa Kikuyu linaongea. Ukilibonyeza bonyeza hivi ni kama lina nyama nyama kabisa. Ndivyo ilivyo, imefika hapo. Unaliweka hapo nyumbani, linakupikia, linadeki nyumba, linafua, linatandika vitanda, linakusubiri jioni mle chakula pamoja, anakuambia mume wangu karibu. Nasema asante. Yaani hana shida, halalamiki mama mkwe amekuja. Yeye mwenyewe ni betri. Akiona anajiishia betri mwenyewe anaenda kujichaji. Yeye mwenyewe anajiingiza kwenye moto, anajichaji. Ikijaa anaondoka zake. Hana hoja. Mungu wetu, tuepushe na hii dunia ya leo. Si tumeenda mbali eh? Jamani, hivi vitu sio kwamba ni vitu vya kusema vya ndoto, vipo sasa hivi duniani. Vipo. Yaani sio vitu vya kuongea kama vile zamani ulisikia naye ataipulizia ile sanamu pumzi na ile sanamu itanena. Zamani tulikuwa tunawaza likinyago. Sio kinyago, ndio hizi roboti zinaongea. Sasa hivi zinafanya kazi, anaweza kaendesha gari akaenda sokoni. Anaendesha gari. Haleluya. Waisraeli wanawatumia roboti kama hawa wengine kwenda jeshini vitani. Wanaenda kabisa vitani Gaza. Unafikiri umemwona mtu amevaa uniform, kumbe sio mtu, mashine hiyo inatembea. Hao walinzi wa viongozi wa dunia, walinzi wengi wanaotembea nyuma ya marais wale huko Ulaya, Amerika, Israeli, wapi, ni sio binadamu wale, ni mashine. Wewe unafikiri bodyguard yuko pale anaangalia tu hivi, kumbe li mashine limekaa pale. Halo, Bwana asifiwe. Si unaona tumesha advance, tumeenda mbali mbali kabisa. Wakati mwingine hata marais wengine wakienda kwenye nchi nyingine wakipata hofu kwamba anaenda kwenye nchi fulani, anabidi atengenezewe robot yake, anafanana na yeye, ana sauti kama yeye, anaongea vizuri, wala hakosei, huwezi mjua kabisa, mpaka uone special camera inayogundua hii mashine. Bwana asifiwe. Sasa dunia imeenda mbali. Sijui kama wewe unaionaje. Wenzetu kule Ulaya hawana maombi ya kumwomba Mungu afungue milango ya riziki. Walishaondokaga huko. Wanataka akili. Sasa wamepata akili mpaka wamepitiliza. Akili imeenda mpaka wametengeneza. Sasa hivi wanatengeneza mpaka watoto. Wanatengeneza watoto kabisa binadamu, wanachukua seli ya binadamu wanatengeneza watoto. Kuna viwanda vya watoto. Kwa hiyo una mtoto unataka mtoto mwenye akili ya kiwango gani? Unataka mtoto wa kike wa kiume? Hata saizi wanatengeneza, hata kama wewe ambaye hujawahi kupata mimba wanakusaidia. Haleluya. Wanasema huna haja ya kumwomba Mungu kupata mimba, tutakusaidia. Tena wanachukua nani ya mume wako kabisa, wanaipanda kwa mkeo na mtoto anazaliwa. Hii ni dunia. Kwa mimi sishangai, yameandikwa. Haleluya. Maarifa yataongezeka. Hata zamani jamani, Mwalimu Nyerere angeliamka leo, alikuwa ameondoka, hizi simu alikuwa zipo duniani. Hazikuwepo. Tulikuwa tunaenda posta, unaomba operator, nataka kupiga simu Dar es Salaam. Operator anakuambia nipe namba, unampa namba, anakuambia kaa pale subiri. Anakoroga krr, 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 krr. Halo operator, nisaidie namba 1 2 3 4 5 kwenda Dar es Salaam. Na mteja anasubiri kwa haraka. Anakuambia subiri dakika moja, anatafuta waya chap chap, anachomeka. Alafu unasikia wewe Dar es Salaam njoo, unakimbia kwenye kibanda haraka. Halo, nina dakika moja tu nilikuwa nakwambia nimemtuma mtoto anakuja Dar es Salaam, naomba umpokee stendi. Kwisha. Hela imeisha. Siku hizi nani anataka hizo simu? Hapa tu. Haleluya. Sema amen amen. Mpaka watoto wa sekondari wanazo. I say dunia hii. Siku hizi mpaka unakopewa simu, si ndio mnakopeshwa? Simu ya mkopo usikose. Mwangalie jirani yako mwambie unayo simu mkononi. Kama hauna kakope. Dunia imeenda mahali mpaka unaambiwa njoo lipa kidogo kidogo. Haleluya. Haya, zamani magari, mtu akiwa na gari, kijiji kizima kinamjua. Si ndio eh? Sasa hivi utamringishia nani gari? Mpaka sasa hivi magari Dar es Salaam yanauzwa kwa mkopo. Njoo tu na hela yako tunakukopea, unaacha kadi. Utalipa kwa miaka 3. Utakosa gari kweli dunia hii? Ah, tafadhali usitembee na mguu namna hiyo. Hata angalau ukienda mbinguni unasema na mimi nilipataga gari duniani. Imefika mahali tumefika hapo, dunia inaenda. Haleluya.
Muulize jirani yako, bado hujapata hata gari la mkopo. Mwambie katafute sahihi, linatolewa haraka. Wewe kama unajua unaweza kuuza ndizi zako za kutosha kwa mwaka, unanunua gari. Yaani unatembea dunia hii bado hujanunua gari na Yesu anarudi. Hey. Twende kwenye kitabu cha Daniel, tumalizie pale. Haleluya. Mstari wa 5. Na mimi Daniel nikatazama, kumbe wamesimama wengine wawili, mmoja ukingo wa mto upande huu na mmoja ukingo wa mto upande wa pili. Mmoja akamuuliza yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, je, itakuwa muda wa miaka mingapi hata mwisho wa mambo haya ya ajabu? Nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu za hao watu watakatifu, ndipo mambo haya yote yatakapotimizwa. Watakapovunja nguvu za hao watakatifu, ni kumaanisha kwamba Ukristo ulikuwa umechanua sana. Sawa eh? Ukristo umechanua, alafu baadaye Ukristo unarudi chini tena. Bwana asifiwe. Jamani, nyinyi wenyewe mnafahamu madhehebu yetu yote yameanzishwa na wazungu, wamekuja kutoka nje. Amen. Wametusaidia tulikuwa tujui mambo ya Ukristo, tukaenda tukaenda tukaenda. Sasa makanisa huku yameshapanuka. Kule kwa wazungu walipokuwa wametokea, makanisa yalikuwa yamestawi. Mpaka mishonari akija huko anakujengea na jengo, anakufanyia na hivi, anawawekea na hospitali. Yani nini? Yani huko Ulaya walikuwa wamestawi. Sasa hivi hawapo. Yale makanisa sasa hivi ni night club. Yale makanisa sasa, yale ya wamishonari wa zamani yameuzwa, yamekuwa misikiti. Yamegeuzwa kuwa ni mahali pa kufungia mashoga harusi, watu wa ndoa za jinsia moja. Ukimtafuta kijana kwenda kanisani humpati. Waliokuwa wa kwanza sasa wamekuwa wa mwisho. Sisi tuliosalia huku tuna neema angalau. Na hata hivi sasa hivi nayo kama tunashuka tena. Na nini kinatushusha? Nenda kahubiri mkutano wa nje zamani, utakuta watu wanakuja kibao. Kila mtu anaweza katoka toka Tukuyu mjini, anatembea kwa mguu mpaka hapa kuja kusikiliza tu mhubiri. Siku hizi piga mkutano wako, watoto wanacheza mpira hapo nje. Yaani hata hao watoto hawana time na huo mkutano wako. Tumeenda pabaya. Hivi mnajua tumeenda pabaya? Badala kuongezeka watu wanashani. Watu wana. Yaani mhubiri akija ili apate watu wengi, anaita wachungaji wote wa mji. Na wachungaji wakija wanapewa kwanza chakula na chai, kisha wanapewa na nauli. Alafu wanaambia leteni Wakristo wenu. Kwa hiyo ni Wakristo wao wanajaa kwenye mkutano badala ya wapagani kuja kwenye mikutano. So uone ni tofauti sana. Amen. Kuna wakati mwingine wengine wanasemaga huyo Mwisraeli anakuja na pesa ngapi ili ndio tuende kusikiliza. Anaambia huyu Mwisraeli hatoagi hela, hawaendi, hawaji. Kwa hiyo wanasikia amehubiri na watu wameenda, wanasema anahubiri nini? Yaani hata watu wengine hawana ile haja ya kusikia wahubiri tena sasa hivi. Imeisha. Kwa hiyo kuna nguvu inayokuja juu ya dunia inapooza watu. Huko Ulaya imeshafika udini wa kizamani tuliokuwa nao, watu wanashamra shamra kwa mishonari Afrika, wanakuja kwa kujitoa mpaka hata wanakufa huku. Siku hizi hamna. Siku hizi hawataki hata kusikia. Daniel akasema hivi, nimesikia lakini sikuelewa. Mstari wa 8. Tuko hapa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nikasikia lakini sikuelewa. Daniel sio mtu wa kukosa kuelewa. Yeye ndiyo mmoja katika watu ambao wameandikwa kwenye vitabu, alikuwa na uwezo wa kupata mambo ya siri. Katika manabii wenye uwezo kupata mambo ya siri, hata ya ndoto ya mtu aliyelala kitandani. Akaja akamwambia. Sasa Daniel hapa yuko na hawa malaika, lakini wanaongea. Daniel anasema Sikuelewa. Mstari wa 8. Ndipo nikasema, Bwana wangu, mwisho wa mambo haya utakuwaje? Anauliza Daniel kwa nia njema, maana anapendwa Daniel, anatamani ajue. Lakini akajibiwaje? Enenda zako Daniel. Enenda zako Daniel, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Yamefungwa wapi? Yamefungwa hapo kwenye mstari wa 4. Kwenye hicho kitabu hapo juu. Ewe Daniel, yafunge maneno haya na kuyatia muhuri hata wakati wa mwisho. Daniel hana habari, anayafunga kwa lugha akijua kwamba anayafunga kwa watu wengine. Kumbe na yeye mwenyewe anajifungia. Kwa sababu kuna ile andiko linasema hata wakati wa mwisho. Kwa sababu Daniel sasa hayuko wakati wa mwisho, yuko katika kipindi cha Torati bado inafanya kazi na Yesu hajaja. Kwa hiyo wakati wa mwisho ulikuwa bado. Na Yesu anakuja sasa, naye anazaliwa kwenye nyakati ambazo bado siku za mwisho hazijaja. Unanisikia watu wa Mungu eh? Sema amen amen. Mnanielewa hii lugha eh? Yesu anakuja kwenye kipindi bado sheria na Torati ya Musa ziko zinatenda kazi. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4. Tunaenda tu kusema kwa haraka, lakini nitarudi pale kwa Daniel. Amen. Sema amen amen. Haleluya. Wagalatia 4 sura na mstari wa 4. Anasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Kwa hiyo Yesu alizaliwa kipindi bado sheria ya Torati inatenda kazi. Kwa hiyo wakati wa mwisho ulikuwa bado. Amen. Naeleweka mpaka hapo eh? Sema amen amen. Kwa hiyo unaporudi kule kwa Danieli, tunaporudi kule kwa Danieli, Danieli alipokuwa anatamani kuyajua haya mambo, akaambiwa enenda zako Danieli, mambo haya yamefungwa hata wakati wa mwisho. Aliambiwa hivi, asikiliza maneno haya, mstari wa 10 kwenye Danieli 12, wengi watajitakasa. Anaambiwa Danieli sasa, hata wakati wa mwisho, wengi siku za mwisho watajitakasa. Na anasema na kujifanya weupe na kusafika. Hebu mpigie Yesu makofi kwa ajili ya hilo neno. Nafurahishwa na hicho kipengele, na watajitakasa na kufanyika safi. Ai, sijui kama unaiona hiyo lugha. Halo. Nilipokuwa nahubiri hivi juzi, nilipotoka kwenye mkutano wa mwisho, mikutano miwili ya kwangu ya mwisho. Mikutano yote ilianza na kumaliza mwaka wa kalenda ya Kiebrania. Mwezi wa Elul ni mwezi wa 6 wa vitabu vya Biblia, ambao mwezi wa 6 ndio mwisho wa mwaka. Elul. Amen. Tunaelewana eh? Mwezi wa 7 wa Kiyahudi ndio mwaka mpya. Yaani hapa sasa tumeingia ni mwaka mpya. Tuko mwaka mpya wa Kiyahudi. Watu wa Mungu sawa eh? Sema amen amen. Kwa hiyo wakati wa kumaliza mwaka Wayahudi huwa wanajitakasa. Kwa nini wanajitakasa? Wanapofika zile tarehe za kwenda kumaliza mwaka, wanafunga siku 21 wakitaka utakaso. Kwa nini wanataka utakaso? Ni kwa sababu ile tarehe wanayokwenda kuingia ya mwaka mpya inayoitwa Rosh Hashanah, Rosh Hashanah, Rosh manake mwaka, amen, mpya, yani mwaka, Hashanah mwaka mpya. Wanapoingia wanakuwa na ukumbusho. Hiyo sikukuu ni ukumbusho, siku ambayo wana wa Israeli wanatoka jangwani wanaingia Kanaani. Sasa hawaruhusiwi kuingia Kanaani bila kutakaswa. Wanatoka miaka 40 ya shida, mapito magumu. Sasa Israeli, Joshua, Musa amekufa, mtumishi wangu, utainuka sasa, wewe utawaingiza hao wana wa Israeli katika nchi hiyo nzuri niliyowapia baba zao kuwapa, kuwa urithi wao.
Uwe hodari na shujaa. Akapewa mausia na Mungu Joshua, alafu akaingia kwenye maandalizi ya kuvuka, akawatakasa wa Israeli. Amen. Maana wasingeweza kuingia kama hawakuwa safi. Bwana asifiwe. Na walipotakasika, Biblia inasema Joshua akawaambia makuhani, nao walibebe sanduku la Bwana la agano, watangulie dhiraa 2000 mbele ya wakutano, waelekee mto wa Jordan. Wameshatakaswa, sanduku likabebwa, Israeli wakatoka asubuhi kabla kujapambazuka, kwa zamu ya 4 ya usiku. Zamu ya 4, ikiitwa zamu ya 4 manake ni saa 9 mpaka saa 12 ya asubuhi. Wakiwa wanatoka wanaelekea Jordan, maji ya Jordan yalikuwa yamefurika mpaka kingo zake, hakuna jinsi ya kuweza kupita. Lakini wale mabwana makuhani wamebeba sanduku, hawakuyaona maji, walimwona Mungu anawavusha. Walipoweka miguu yao ndani ya maji ya Jordan, maji ya Jordan yakagandishwa, yakaanza kwenda juu, wala hayakurudi nyuma. Na haya ya huku nayo yakagandishwa, yakatengeneza njia, makuhani wakapita. Kwa nini? Wametakaswa hapa. Haleluya. Kwa hiyo nikawaambia watu, Israeli kwa kuwa walitakaswa, na Wayahudi leo wanajitakasa kabla hawajavuka mwaka. Wanaamini kuvuka mwaka ni kuingia katika unabii mwingine. Kuingia mwaka ni kuingia kwenye unabii mwingine. Kwa lazima muwe safi ili yale mnayoenda kuyaendea kwenye huo mwaka mnaoingia, Mungu awe pamoja na ninyi, kusiwe na vikwazo mbele yenu. Kwa hiyo mwezi wa Elul ni mwezi wa utakaso. Wanafunga, wanaomba, wanakimbilia kwenye magoti, wanamsihi Mungu tupe rehema, wanamsihi Mungu tusamehe, na wanaposamehewa wanaamini wamesamehewa, wanaamini mwaka wakiingia wanaingia vizuri. Hiyo ni sheria, sio swala la imani, ni la sheria. Utafanya hata kama unasema unaamini tu haitoshi, ufanye. Amen, haleluya. Sasa tarehe hiyo ya kuingia Kanaani ndio inaitwa ni sikukuu utakayosherekea kwa kupiga baragumu. Mtapiga parapanda, mtapiga zile pembe za yule mwanakondoo wa kiume. Mkipiga zile pembe zenu, watoto wenu wasiojua historia watawauliza nini maana ya hizo pembe mnazozipiga za parapanda. Mtawaambia baba zetu waliingia katika nchi ya ahadi siku ya leo. Ndio hiyo tarehe inaitwa ya siku ya mwaka mpya. Amen. Mtakapokuwa mnapiga zile panda, mtakuwa mnatoa sauti ya kusema sasa maisha ya tuliyopitia ya jangwani hayatakuwepo. Na hapo ndipo ambapo pananichanganya. Haleluya. Japo najua kwenye elimu zetu za Kikristo pagumu sana kuelewa, kwa sababu Yesu alisema hakuna ajuaye siku wala saa. Lakini sasa kwa kujiuliza maswali tunakuja kibinadamu. Amen. Kujiuliza maswali. Haleluya. Na haya maswali yanajibiwa hapa mstari wa 10. Unasikia eh? Wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya, wala hataelewa mtu mbaya awaye yote. Siku za mwisho hizo, bali wao walio na hekima ndio watakaoelewa. Full stop. Sasa wataelewaje na kitabu kimefungwa? Siku za mwisho zikifika, vitabu vitafunguliwa. Maana yake mafumbo na siri zilizowekwa mle ndani, Roho wa Mungu anaposhuka siku ya Pentecost, kazi yake ni kuanza kufungua. Haleluya. Sema amen, amen. Sasa kwa elimu ya Wayahudi wanaoamini, wanaanza kusema, mimi nimehubiri hiyo miaka zaidi ya mingi, nimehubiri sana kwa sababu ndivyo tulivyofundishwa tukaamini. Mnanielewa watu wa Mungu eh? Sema amen, amen. Kwamba kuja kwake Yesu hawezi kuja bila maandiko kumruhusu aje. Anakuja kwenye wakati gani? Yesu akasema hakuna ajuaye siku wala saa, hakuna ajuaye hata mwana wala malaika. Sawa kabisa. Kwa nini alisema hivi? Si kwamba hajui. Mnanisikia watu wa Mungu?
Mtu asikwambie Yesu hajui, kwa sababu Yesu ni Alfa. Yeye alikuwepo, yupo, atakaye. Anaitwa kabisa Mungu Mwenyezi kwenye kitabu cha Ufunuo sura ile ya kwanza. Halo. Yeye ni neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa, naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Huwezi kusema Yesu hajui. Lakini kwa nini hakusema anajua? Ni kwa sababu hata na yeye alitii lugha ya maandiko haya haya, hawezi kulihalifu andiko. Alilosema funga haya maneno mpaka siku za mwisho. Tunaenda sawa? Sema amen, amen. Kwa Yesu akatii alichokiamuru kifungwe, akanyamaza, akasema hakuna mtu anaruhusiwa kujua kuanzia sasa. Hata malaika hakuna mtu anaruhusiwa kujua ila Baba peke yake. Aliposema ila Baba nikafurahi. Sema amen, amen. Ah, kumbe hata Baba atasema. Haleluya. Sasa nitakapokwenda itakuwa nitamwomba Baba waruhusu mpate huyo Roho. Na akija huyo Roho atawafundisha, atawaongoza na kuwaingiza katika ile kweli. Hatachukua yoyote yaliyo yake, bali yale yote niliyowaambia atawapasheni habari. Naam, na hata atawafunulia yote. Haleluya. Sasa inapofika mahali ambapo Wayahudi wanasema sasa tunaamini, wanaanza kuangalia maandiko. Naomba nikimbie hapo kwa haraka. Shika kalamu na karatasi, andika hizi sikukuu. Andika hizi sikukuu. Ni za Biblia. Nataka nisikimbize tu haraka haraka, ukienda kuzisoma vizuri utazikuta kwenye mambo ya kwenye kitabu cha mambo ya Walawi sura ya 23. Lakini nasema hivi ziko 7. Kule mambo ya Walawi 23 zimeandikwa zote, ziko pale. Iko hivi, kila sikukuu kwa Wayahudi ni unabii wa tukio lililotokea kwao. Mnasikia hii lugha eh? Tukio lililowapata walipoanza safari kutoka Misri mpaka wameingia Kanaani. Sawa sawa eh? Hawana sikukuu yoyote nje ya matukio ya Misri mpaka kuingia. Zaidi ya hapo hakuna sherehe nyingine yoyote. Na ndio maana sikukuu ya Krismasi sio sheria. Mnanisikia eh? Ukisherekea sawa, usiposherekea sawa, yani ukiipinga sawa, uikatae sawa, lakini amezaliwa basi. Sema amen, amen. Na wanaosema hajazaliwa Krismasi, basi wao nao wanajaribu kutafuta tarehe zao, hata wakizipata haziwasaidii, kwa sababu sio sherehe ya sheria. Sheria maana yake atakuja Masihi, amen, ataingia kwenye hizo sheria za sikukuu, yeye ndiye sikukuu mwenyewe, yeye ndo sherehe. Amen. Kwa mfano, waliambiwa kule Misri kutoka sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza kuendelea, Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wakanitafutie mwana kondoo wa sadaka ya kuteketezwa, watamnunua kwa gharama, kisha watamleta nyumbani kwao tarehe 10 ya mwezi wa Abibu au mwezi wa Nisan. Tarehe 10. Unasikia hiyo tarehe? Haleluya. Na huo mwezi watamchinja tarehe 14. Kisha watachukua damu ya huyo mnyama, wanaambiwa kule Misri, wataipaka kwenye milango tarehe 14 ya mwezi wa Nisani. Wow. Mungu ametoa tarehe kabisa. Tunaelewana mpaka hapo? Sema amen, amen. Nimesema imeandikwa kwenye Kutoka 12. Kwa hiyo ukisoma mstari wa kwanza utaendelea nao utaiona hiyo. Haleluya. Na watamchinja saa 9 kabla jua halijazama. Okay. Kisha wataingia ndani ya nyumba zao, wataichukua ile damu watapaka malangoni mwao. Watakula mkate usio na chachu. Amen. Na kisha mimi nitapita katika nchi ya Misri nami nitaihukumu Misri. Tarehe 14 hiyo hiyo. Nitawapiga wazaliwa wa kwanza wa Misri na wa mnyama na kuihukumu miungu yote ya Misri, maana mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu, nitakapoiona halitawapata pigo lolote litakalowapata wa Misri. Tarehe 14. Mnaenda sawa na mimi? Haleluya. Na katika hiyo tarehe mtakula mkate usio na chachu muda wa siku 7.
Wakafanya hivyo, ikaitwa sikukuu ya Pasaka. Bwana asifiwe. Na ikaitwa sikukuu ya mkate usio na chachu. Pasaka, ondoleo la dhambi, damu. Amen. Haleluya. Mkate usio na chachu ni ondoleo la magonjwa kwenye miili yenu, mahangaiko ya maisha ya utumwa. Mtakapoula ule mwili na ule mkate, mtakuwa mnatangaza mapigo ya mwili wake kwamba yametolewa kuwa mapigo yako, yakawa mapigo yake. Kwa hiyo atabeba mapigo yako, atapigwa yeye, wewe unapona. Na ndio maana meza ya Bwana ni muhimu wakati unashiriki, ujue unakula nini. Amen. Unaposikia mchungaji ananyonyoa ule mkate anasema huu ndio mwili wake, akisha kubariki akaumega, ujue mapigo yameanza pap kwenye mwili wake. Wewe hapo hapo uwe na macho ya kuchukua taarifa kutoka katika mikono ya mchungaji anapovunja na maneno anayoyasema yaingie kwenye mwili wako, yaondoa ule ugonjwa uliokuwa ndani ya mwili wako. Sio unakula tu alafu unaenda nyumbani bado mgonjwa. Yesu. Hey, Mungu tusaidie. Haleluya. Hebu sema kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona. Sema tena kwa jina la Yesu, magonjwa yameshindwa na nguvu za giza na umasikini katika maisha haya ya mwili. Hakuna agano lingine lolote litakalofanywa na maadui zangu ili niteseke, maana katika agano la mwili wake uliopigwa na kusulubiwa kwa ajili yangu, magonjwa hayataingia hapa tena, wala mikono yangu haitakosa papato, katika jina la Yesu. Amen. Hiyo ndio Pasaka. Sasa Yesu anakuja ili awe Pasaka. Sawa eh? Inalazimu anunuliwe kwa pesa. Unasikia hiyo lugha eh? Inalazimu aangaliwe na makosa, asije akaletwa mnyama mwenye kilema na doa. Kwa hiyo Yesu anatafutiwa kosa, anaangaliwa hana kosa hata hili. Tunaenda sawa? Na wanamwangalia na kumnunua. Na alipokuwa anaingia Yerusalemu, aliingia Yerusalemu siku ngapi? 4 kabla ya Pasaka. Aliingia tarehe 10 ya mwezi wa Nisani, kabla ya tarehe 14. Na aliposhuka Yerusalemu hakurudi tena mahali pengine, alienda msalabani. Siku hiyo hiyo walipoambiwa mnunue, siku hiyo pale wanapompeleka msalabani ni tarehe 14 exactly. Saa 9 mchana ndo anakata roho. Haleluya. Ili awe ndio yeye Pasaka, lazima aingie kwenye hiyo tarehe. Na hiyo hiyo ndio tarehe ambapo Abrahamu amemtoa mwanae Isaka, amemweka kwenye madhabahu tayari kwa ajili ya kumchinja. Mungu akasema usimchinje mwanao. Ilikuwa saa 9. Halo. Na pale pale Abrahamu alipokuwa ametengeneza madhabahu, ndo msalaba ulikuwepo hapo wakati Yesu anasulubiwa. Yaani Yesu ule msalaba uliwepo ndo madhabahu ya Abrahamu ilipokuwa imewekwa katika ule mlima Moria. Ule mlima Golgotha unaitwa Moria. Amen. Ulipokuja kuitwa Golgotha baadaye ni baada ya Daudi alipomuua Goliati. Alipomkata kichwa akampelekea Sauli kichwa cha Goliati. Mnanisikia watu wa Mungu eh? Akakipeleka Yerusalemu. Sauli baada ya kuona hivyo akasema, basi huyu Daudi ni sio mtu wa kawaida. Wamama wakaanza kuimba. Daudi alichukua kile kichwa akakipeleka pale akakizika pale. Ndio maana pakaitwa Goligota. Goligota maana yake kichwa cha Goliati. Mlikuwa mnajuaga hiyo? Okay. Hiyo ni mara ya kwanza umesikia. Ndio ukisema Goligota ni Goliath wa Gati. Gati yuko pale. Kwa nini Yesu aende pale? Ni kwa sababu kuna hilo somo sasa nikikufundisha utajua kwamba kuna viumbe duniani waliowahi kuzaliana na binadamu wakaishi pamoja na wanadamu na wakafanya wanadamu kuwa watumwa. Sasa kiboko yao Ni ule msalaba utakapokuja hapo, sema amen, amen. Na ile damu itakapomwagika, atatoka hapo kama damu yake kama no, maana damu ndio uhai. Utawaendea hao jamaa waliotufanya sisi katika eneo lote la maisha kuwa watumwa. Biblia inasema katika Waebrania 2:14, kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awache huru wale wote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Kwa hiyo pale pale kwenye asili ya wakina Goliath nao ilibidi damu ya Yesu iende kule, uhai wake uende kule, ili amharibu yeye, amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, ili hao waliokuwa katika dunia leo wenye kumwamini Yesu wasiwe kwenye hali ya hofu na utumwa tena. Piga kelele, sema mimi siwezi kuwa mtumwa. Kwa sikukuu ya kwanza Pasaka, sikukuu ya pili mkate usio na chachu. Tunaenda sawa eh? Ilifanyika tarehe 14 hiyo hiyo. Yesu akaumega mkate akasema, huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu, kuleni nyote. Alafu akachukua kikombe akasema, hii ni kikombe cha agano jipya katika damu yangu, nyweni nyote kwa ondoleo la dhambi. Akaingia kwenye Pasaka. Sema amen, amen. Hiyo siku anakula mkate ilikuwa tarehe 14 imeshaanza. Akaenda asubuhi akahukumiwa, akaenda saa 9 akafa. Akatimiza Pasaka. Akatimiza mkate usio na chachu. Israeli wakatoka Misri wakavuka bahari. Sema amen, amen. Ile the same day anavuka bahari, Mungu akamwambia hapo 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 mtakuja kuikumbuka hii siku ya kwamba mlipita katika nchi kavu ndani ya bahari na vizazi vyenu vyote. Mungu akasema kuanzia leo nyie mmekuwa wazaliwa wangu kwa mataifa yote. Israeli ikawa ni mzaliwa wa kwanza kwa makabila ya mataifa, yani kila nchi kama taifa. Tunaelewana eh? Sema amen, amen. Sio mzaliwa wa kwanza wa mwili, wa nchi. Ye, Mungu akaichukua Israeli kama mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo Israeli wanasherehekea sikukuu ya mzaliwa wa kwanza baada ya kutoka Misri, siku ya tatu. Na mkumbuke Yesu anakufa Pasaka. Sawa sawa eh? Anazikwa, anaenda kaburini siku ya tatu, sikukuu ya mzaliwa wa kwanza, ile Jumapili ile. Ile Jumapili ile. Mnaita Pasaka, kati Ijumaa mnaita Ijumaa Kuu, siku anakufa, si ndio? Pasaka ni ile Ijumaa. Siku anafufuka inaitwa sikukuu ya mzaliwa wa kwanza. Yesu anatoka kaburini. Israeli wanatoka baharini. Yesu anakuwa mzaliwa wa kwanza walio hai na waliokufa. Anatimiza sikukuu ya mzaliwa wa kwanza. Kwa nini asingefufuka siku ya nne? Ni kwa sababu Israeli walitokea baharini sikukuu ile siku ya tatu, wakawa wazaliwa wa kwanza. Naeleweka? Sasa Yesu akawa mzaliwa wa kwanza wa watu walioko hapa. Hebu jipigie makofi kwamba mimi ninaye Yesu. Unajua nyewe wengine mliozaliwa mnaitwa wazaliwa wa kwanza, mnatishwaga sana. Oh, umewe ni lango. Wewe sio lango. Yesu ndo lango la mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo huna maana yoyote ya kubeba laana ya familia. No, Yesu alibeba laana ya familia ya mtu mmoja mmoja. Sasa sio taifa, mtu mmoja mmoja, mtu mmoja mmoja, mzaliwa wa kwanza walio hai na waliokuwa wametutangulia katika Kristo. Halo. Wewe unakuaga na zile goofu mpaka unatoa sadaka ya kujikomboa. Huwezi kujikomboa kwa sadaka. Trust me. Hautakombolewa kwa fedha wala kwa dhahabu, bali kwa damu. Tunaenda sawa eh? Sema amen. Kwa hiyo Yesu akawa sikukuu ya tatu ametimiza. Siku ya tatu akawa ametimiza sikukuu ya mzaliwa wa kwanza. Siku hiyo hiyo Wayahudi wanasherehekea. Sasa na mimi maswali yanakuja yananijaa kichwani. Kwa nini afufuke siku ya tatu? Kwa nini afe Pasaka? Kwa nini afe saa 9? Kwa nini anunuliwe kwa fedha? Kwa nini? Hey. Haya maswali yote. Maandiko ya Agano la Kale ni kivuli. Lakini Yesu ndio utimilifu wa kila kitu. Sema amen, amen. Kwa hiyo tunapofika kwa Yesu ndio substance, kivuli chake kile pale. Hatuna haja ya kivuli sasa, tumempata yeye mwenyewe. Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Damu yake imemwagika, imeukomboa ulimwengu wote. Jamani, namweza kumpigia Yesu makofi mazuri? Sikukuu ya nne, Musa na wana wa Israeli wametoka baharini, wametembea kwenda Sinai. Walitembea mwendo wa siku 10. Musa akaitwa na Mungu juu ya mlima, akakaa kule siku 40. Siku ameshuka, alikuja na mawe yenye amri 10 za Mungu. Ile siku inaitwa ya 50. Ile 50 ndio kwa Kiyunani inaitwa Pentekoste. Tunaelewana eh? Kwa Kiyunani, Kigiriki, Kiebrania inaitwa Shavuot.
Ni majuma 7, wiki 7. Amen. Kwa hiyo kule juu alipokuja, alikuja na Torati, alikuja na maandiko yameandikwa kwenye mawe. Bwana asifiwe. Mungu ameandika kwa mkono wake mwenyewe. Akamwambia, wapelekea wana wa Israeli, waambie hizi ni amri zangu zilizo takatifu sana. Kila mmoja atakwenda kuzishika amri hizi, maana katika hizi kila Israeli atabarikiwa kwenye hizi amri. Amri ya kwanza, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine. Kwa Wayahudi wanasema Shema Israeli, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Amen. Kwa hiyo mpaka leo Waisraeli wakisema, wakifungua tu sala wanasema Adonai Elohim. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo akashuka ile siku ile ya 50, wakakuta jamaa wameshatengeneza ndama. Musa akarusha ile mawe chini kwa hasira, akakasirika, akachoma ile ndama ya dhahabu walikuwa wanaiabudu, alafu akawaua watu 3,000 siku ya 50. Na Yesu siku ile baada ya kufufuka, haleluya, sema amen amen, akawatokea wanafunzi wake kwa muda wa siku 40. Kisha ile siku ya 40 akawachukua mpaka mlima wa Getsemane, mlima wa Mizeituni, akapaa siku ya 40. Siku 10 baada ya kupaa ni siku ya 50. Wayahudi wanasherehekea Pentecost. Amen. Badala Mungu ashuke tena na sheria, amemtuma Roho wake. Nitafanya agano jipya na nyumba ya Yuda na nyumba ya Israeli, asema Bwana wa majeshi, katika siku zile. Sio kama agano lile liloagana na baba zao waliponiacha na mimi nikawaacha. Agano hili nitaandika ndani yao, nitaandika sheria zangu ndani yao na ndani ya nia zao. Hawatafundishana wao mkubwa kwa mdogo ni mjue Bwana, maana wote watanijua. Yule Roho akashuka hiyo siku. Badala ya mtu kushuka na sheria, Roho Mtakatifu akashuka. Paulo akasema Roho anawisha, sheria au torati au andiko linaua. Musa aliposhuka na sheria ikaua watu 3,000. Roho aliposhuka watu 3,000. Petro akahubiri wakaokoka. Pigia Yesu makofi mazuri. Akatimiza hiyo siku ya sikukuu ya 4, akamaliza Yesu. Hakutimiza tena sikukuu nyingine. Na sikukuu inayofuata baada ya sikukuu ile ya Shavuot ya Torati iliposhuka, Musa alipokuwa ameshuka mlimani siku ya 50, sikukuu iliyofuata ni kuingia Kanaani. Mnanisikia eh? Ni kufanya nini? Kuingia kwenye nchi ya asali na maziwa. Wow. Mtapiga baragumu katika siku hiyo. Mtasherehekea vizazi vyenu vyote. Hii ni amri ya milele kwa vizazi vyenu. Hiyo sheria Yesu hajaitimiza, anatakiwa aje atimize. Sasa Wayahudi tunajiuliza, kama amekuwa Pasaka tarehe ile, amekuwa mkate usio na chachu, amekuwa mzaliwa wa kwanza, na Roho Mtakatifu akashuka siku hiyo. Je, inawezekana? Inawezekana labda tunasema sasa inawezekana kama ndio yeye aliyekuja kutimiza maandiko kwa mujibu wa maandiko aliyoyasema yeye kwa mdomo. Mathayo 5 mstari wa 17. Andika hiyo. Yeye mwenyewe amejiingiza kwenye hilo neno akasema, msidhani ya kwamba nimekuja kutangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Wow. Alafu anafufuka anasema, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nikali pamoja nanyi, la kwamba lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika torati ya Musa na manabii na Zaburi. Kisha akawafungulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Kumbe maneno yaliyoko kule zamani katika torati na manabii yalinenwa yeye aje atimize. Amen. Sema amen, amen. Kwa hiyo anawaambia nimekuja kutimiza, nimekuja kutimiza yaliyoandikwa katika torati, nimekuja kutimiza. Anasema ami nawaambia yodi moja au nukta moja ya torati haitaondolewa hata haya yote yametimia. Kumbe maandiko yamekaa pale, Yesu ayatimize. Jamani, mko sawa na mimi hapa? Kwa hiyo tunamsubiri Yesu eneo la kutimiza siku ile ya parapanda wanaoingia na Israeli, ataitimiza. Sasa mimi sijui tarehe hiyo ni mwaka upi, ni mwaka gani? Wengine wameanza walisema mwaka huu, wengine walisema sio mwaka huu. Sasa mimi nilisema siongei kwenye mwaka, lakini najiuliza maswali, je, itakuwa ni kwenye ile sikukuu ya 5? Amen. Inayoitwa sikukuu ya matarumbeta, ndio inavyoitwa sikukuu ya matarumbeta, Yom Teruah. Juzi ilipigwa kwa mara ya kwanza, ilipigwa kitaifa kwa mara ya kwanza tarehe 23 Mwezi huu wa 9 tarehe 23, ambayo ndio tarehe ya kwanza ya mwaka wa Israeli. Zilipigwa kuanzia asubuhi mpaka jioni, kwa mara ya kwanza kitaifa kuwekwa kwenye news ya kitaifa. Haijawahi kufanywa hivyo. Wakati wote wanapigwa na mtu nyumbani, lakini ilipigwa kitaifa. Sasa baada ya hapo, sikukuu inayofuata ni baada ya Israeli kuingia Kanaani, vita Mungu akawaambia sasa mtarudi kwenye zile nchi mlizopita zamani kwao, kisha wakawanyima chakula na maji na wakuwaua watoto na wanawake, wazee na wakongwe. Hizo nchi niliwaambia msifanye vita nao, kisasi ni cha kwangu, msipigane na wao, nyie shikeni tu njia kuelekea Kanaani. Mimi ndimi Bwana, msipigane nao, kisasi ni changu. Kwa Israeli walikuwa wakipita kwenye nchi za watu na wafalme wengine wanapoomba maji wananyimwa, wanasema okay, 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 basi hamna shida. Wanataka kuwaletea vurugu, wanawaua wanyonge nyonge. Mungu anaambia msipigane, tulieni, tulieni. Hasira yangu nimeizuia kwanza. Sitaki vita, nataka tufike kwanza kwenye hiyo nchi. Amen. Walipoingia kwenye ile nchi, Mungu akamwambia mmeshagaiwa urithi, msikae ndani ya huo urithi sasa, ndani ya hayo majengo, ndani ya hizo nyumba. Sasa rudini. Sasa rudini kwenye hizo nchi. Ile rudini kwenye hizo nchi, muangamize hao watu na watoto wao na vitu vyao na kila kitu, moto umempiga kabisa, msimbakize hata mtu. Mungu akaweka kisasi, na alipoweka kisasi hicho kuwalipiza, Mungu akasema sasa hasira yangu imepoa. Mimi sasa mngewaacha hawa jamaa wakaishi, ningekuwa na hasira na ninyi Israeli. Sasa mmeshawapiga, mimi nimepumzika sasa hasira yangu. Kwa hiyo Mungu akaweka upatanisho, kitu inaitwa upatanisho kwa Waisraeli. Ndio mimi namalizia hii wiki na ninyi hapa. Amen. Kuingia hiyo tarehe ya upatanisho hapo mbele. Nikiwa hapa. Wa. Geukia jirani yako mwambie wewe umempata mtu wa ajabu sana. Unatuhubiria mambo ya Israeli yanatuhusu nini? Ndio Biblia ya Waisraeli mnaisoma. Au hamsomagi Biblia ya Wayahudi? Wewe unafikiri unasomaga Biblia ya wazungu? Amnaga ya wazungu hapa. Wazungu nao wamechukua kwa Waisraeli wakatuletea. Haleluya. Wakristo wote mliingizwa kuwa wana wa Israeli kwa njia ya Kristo. Kwa hiyo hapa naongea na Wayahudi wenzangu. Piga kelele sema amen. Ampendi hata kuwa Wayahudi. Mgeukie jirani yako mwambie unafikiri wewe ni Mnyakyusa tu eh? Biblia inasema hapo mwanzo mlikuwa nyie hamna Mungu, sasa mna Mungu, mlikuwa hamna agano, sasa mna agano, mlikuwa sio taifa lakini sasa mmekuwa taifa. Haleluya. Sema amen amen. Tuko sawa sawa eh? Kwa hiyo ninachokiongea hiki ni cha kwako, huwezi kukataa. Kwa hiyo wakarudi, Mungu akamwambia sasa mmefanya upatanisho na ninyi. Kwa hiyo sintawapiga kwa sababu mmewapiga adui zangu. Ikafika sikukuu ya mwisho inaitwa sikukuu ya vibanda. Mungu akamwambia sasa msiingie kwenye nyumba zenu, tengenezeni nyumba za nyasi na mahema nje ya nyumba zenu. Alafu mtalala huko siku 7. Na watoto wakiuliza mbona mnalala huko? Waambieni baba zetu walikaa jangwani miaka 40. Walikuwa hawana nyumba, walikuwa wanalala kwenye mahema na mabanda. Wajue kwamba niliwatoa Misri, walikuwa wanalala njiani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wiki ijayo Waisraeli wote hawalali ndani. Wiki ijayo hawalali ndani ya nyumba zao wote. Na hiyo wiki ni wiki Waisraeli hawabebi bunduki. Ni kupumzika siku 7. Amen. Na hii vita vya Hamasi vilianza tarehe hiyo, hiyo sikukuu hiyo, vita vile vya ile Oktoba 7. Oktoba 7, 2023 ilikuwa ni sikukuu ya vibanda. Ndio waliingia kuwapiga Waisraeli. Maana wabebi bunduki, hawakai nyumbani, hata watu wengi walikuwa nje ya nyumba zao, waliuawa kama wanyama. Ingekuwa sio sikukuu hiyo, Waisraeli wasingewawa hata mmoja. Walisema tuingilie katika hiyo sikukuu, maana hawabebi bunduki, hawakai. Hata boda zote zilikuwa hazina askari. Hakuna, boda zimefungwa, wako manyumbani maskari wote. Ndio maana ilikuwa ni masaka ya aina yake, waliuawa vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inaitwa sikukuu ya vibanda. Hiyo nayo Yesu hajaitimiza. Kwa hiyo tunangojea Yesu atimize kwenye siku ya parapanda, tunangojea sikukuu ya upatanisho na sikukuu ya vibanda. Katika hizi sikukuu tatu ndio zimebeba unabii wa mambo ya siku za mwisho hapa.
Amen. Umebeba unabii wa kuja kwa Yesu, kanisa limeondoka. Amen. Sema amen, amen. Baada ya mwendo wa muda mrefu kupita katika hii dunia kwenye mateso na mahangaiko na masumbufu, anawachukua anawaingiza katika ile nchi aliyowaidia kwamba atawapa. Baada ya hapo atarudi tena. Sasa hakai tena, na anarudi na kanisa hili wakiwa wamevaa mwili mwingine, wanashuka sasa duniani. Hawaji tena kwa kujificha kama mwivi. Biblia inasema kila jicho litamwona akija na mawingu pamoja na watakatifu na malaika. Haleluya. Hapo sasa anapokuja, anakuja na kila jicho litamwona. Lakini akija kunyakua kanisa, hakuna jicho litamwona, ni pupu, hatupo. Fumba na kufumbua, tumeshaenda. Lakini ilikuja sasa kwenye sikukuu inaitwa Yom Kippur au sikukuu ya upatanisho, kila jicho litamwona. Wakati huo duniani kuna vita, vita visivyokuwa vya kawaida. Ulimwengu mzima kutokea mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, kwa pamoja nchi za dunia zimeshikamana pamoja, tumwangamize Israeli. Wakiwa wameshaweka hilo patano, wanataka kuingia kupatana sasa, twende tumwangamize. Ndio pale Yesu anashuka, anawaangamiza mataifa yote wanaokuja kupigana na Israeli. Kwa hiyo maandiko yanasema ataukanyaga mlima wa Mzeituni pale siku ile anapopaa, na ule mlima utapasuka katikati, na wale mpinga Kristo na nabii wa uongo atawaua kwa pumzi tu ya kinywa chake. Na kisha shetani akamatwa na kutupwa katika gereza kwa muda wa miaka 1000. Alafu Yesu ataanzisha sasa utawala mpya wa miaka 1000, ambayo hiyo miaka 1000 ni ile siku ya saba ya Mungu aliyopumzika. Mungu sasa hashughuliki na dhambi tena, Mungu hashughuliki na magonjwa tena, Mungu hashughuliki na laana tena. Anakaa Yerusalemu na watakaa miaka 1000 na wale waliokuwepo pale. Amen. Sema amen, amen. Ambaye Paulo anasema hao Wayahudi mliowaona leo wamekaa kama waliokataliwa, wamekataa imani, hawaitaki imani. Hao sasa watakuja kuokolewa wote. Katika kitabu cha Warumi ndio pale Yesu anapokaa, alafu Waisraeli watakuwa wamejenga hekalu. Amen. Sema amen. Na hilo hekalu litakuwa kulingana na mbingu ilivyo, itakuwa ni sawa na takataka. Kulingana na utukufu wa kule juu, atakaa duniani pale kwenye ile hekalu ni kama takataka, huwezi kulinganisha na mbingu ilivyokuwa. Sema amen, amen. Kisha baada ya miaka 1000 mbingu za sasa na nchi ya sasa zitakusanywa kama karatasi na kutupwa katika ziwa la moto. Na kanisa na watakatifu wote na Waisraeli wote tutakaa na Bwana milele na milele. Atakuwa amemaliza sikukuu zake zote saba, ameshatimiza kila kitu kilichoandikwa. Hakutakuwa tena na mambo ya kuomba na kulia na kutubu na kutakaswa, maana wote tayari tutakuwa tumefanana na yeye, tumeuvaa mwili wa utukufu. Hakutakuwa na magonjwa wala machozi, hakutakuwa na mauti tena. Tutakaa milele na milele na milele pamoja na Bwana. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri kabisa. Sasa hii ni habari fupi tu ninakueleza jinsi ambavyo hapa tulipo kwenye kiwango hichi cha sasa tuko kwenye mwendo wa kuona yanayotokea kabla Yesu hajaja. Amen. Sababu hii Wayahudi sasa hivi dunia nzima walipo wanarudi makwao. Kila leo ndege zinawashusha kutoka kona nne za dunia, wakipiga kelele wakisema asante, tunarudi kwenye ardhi ya baba zetu. Sasa fikiria, nchi iko vitani, lakini badala ya watu kukimbia ndio wanaingia na kuongezeka. Kwa nini wanakuja? Ni kwa sababu ukombozi wao wa sikukuu ya upatanisho unakaribia. Mnanisikia nyinyi wa Kristo? Nilisemaga hivi, Yesu hakuja kuliokoa taifa la Wayahudi ili awe mfalme duniani. Wakati alipokuja, alikuja kuokoa ulimwengu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae, Ili kila mwaminie asipotee. Ni mtu mmoja mmoja, kila mwaminie. Kwa hiyo wokovu wa msalaba ni kwa dunia nzima, na Wayahudi watakaomwamini watapata wokovu na msamaha wa dhambi kwa tendo la msalaba. Lakini kitaifa ni sikukuu ya sita, sikukuu ya Yom Kippur au sikukuu ya upatanisho. Hello? Sema amen, amen. Sikukuu hiyo ndio sikukuu kubwa. Mimi na wewe leo kama Mkristo hatuna mahali pa kwenda kwenye sikukuu ya Yom Kippur. Hiyo inawahusu Wayahudi, sisi inachotuhusu unyakuo. Tunaelewana watu wa Mungu? Unachokisubiri wewe ni unyakuo. Kuja katika sikukuu ya upatanisho mimi na wewe na Yesu ni kwa sababu sasa kuna wale waliotutesa, waliotupiga vita tukiwa kwenye mwili, waliotutukana tukisema Yesu ni Bwana, waliotudharau, waliotuona tufai, hata mambo mengine walitutesa na kutufukuza makwao, na wakamkataa Yesu. Kwa hiyo tutapita duniani, Biblia inasema, na tutawahukumu mataifa. Kwa hiyo tunakuja kuhukumu dunia pamoja na Kristo. Ndio pale Yesu anasema Israeli wataenda kwenye zile nchi na kuiangamiza mataifa yote waliokuwa wakiwanyima maji na kuwatesa na kuwaua. Sikukuu ya Yom Kippur. Kwa hiyo sisi sasa tunakuja na simba wa kabila la Yuda, amempanda farasi wake, anakuja kama mfalme wa wafalme na anakuja kama jina la Emmanuel, Mungu yu pamoja nasi, ataweka makao Yerusalemu. Lakini wote waliochukua chapa ya ule mnyama huku tutawaswaga wote katika ziwa la moto. Sisi maandiko yanasema tutahukumu ulimwengu. Sema amen, amen. Hawamjui ya kwamba ninyi mtahukumu ulimwengu? Maandiko yanazungumza hivyo. Kwa hiyo tutakuja na Yesu kwenye hicho kipindi cha Yom Kippur. Na baada ya hapo ndipo Yesu atakapobaki Yerusalemu, na sisi wote tutakuwa tukikaa katika uwepo wa kumwabudu miaka hiyo yote. Amen. Wakati huo Yerusalemu akikaa hapata kuwepo tena na kifo. Sema amen, amen. Hapata kuwepo tena na magonjwa. Yule mwanadamu aliyekuwa ameshindwa kutimiza ile miaka 1000 tangu alipoumbwa akafa kabla ya miaka 1000, Yesu ataitimiza hiyo miaka. Mwanadamu ataishi duniani for 1000 years. Kwa hiyo hawatakuwa wazee, hawatazeeka, halafu wataendelea kuzaana, lakini hawatakufa for 1000 years. Kama wakati ule unasikia Methusela alikuwa na miaka mingapi? Wakafika miaka 900 lakini hawakuingia 1000. Sasa Yesu atakuja kuthibitisha miaka ile 1000 atakapokaa duniani. Kisha baada hapo ndo tunaondoka. Pigia Yesu makofi mazuri. Jamani, haya mahubiri sio ya matisho, yanaleta raha. Yanaleta msisimko na kujitambua kwamba ala, kumbe mimi ninachokisubiri sio Pasaka, mimi ninachokisubiri sio sikukuu ya Pentekoste, ninachosubiri ni sikukuu ya unyakuo. Ndio mnakaa hapa, hamna kitu kingine mnachongoja. Yesu aje atimize hiyo, tuondoke zetu. Haleluya. Pasaka ilishatimizwa, damu ilishamwagika, Pentekoste ilishatimia, Roho alishashuka, sasa hivi yupo duniani anaendelea kutembea na sisi. Amen. Kwa hiyo tunangoja inayofuata atimize. Sasa na mimi nangoja kwa hamu zote. Haleluya. Geuke jirani yako mwambie sijui kama na wewe unasubiri kwa hamu. Wangapi wanamsubiri Yesu kwa hamu? Nione mkono juu. Pigia basi Yesu makofi mazuri kabisa. Ukiangalia haya maneno yamekaa kama mafumbo mafumbo. Maandiko yanasema hivi, watajitakasa wengi, watakuwa weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya, wala mtu mbaya awaye yote hataelewa. Bali walio na hekima wao ndio watakaoelewa. Nimebaki na dakika 10. Hebu inamisha kichwa chako. Sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nifundishe mambo haya. Ni mafumbo makubwa kwa akili zangu. Sitaweza kujua. Wewe peke yako kwa Roho wako Mtakatifu unaweza ukanifundisha na kunionyesha mambo, nami nitayajua na kuyafahamu. Macho yangu yakiona na masikio yangu yakisikia, yatakwenda kutengeneza ufahamu ndani yangu, nami nitajua niko wakati gani. Nipe hiyo hekima ya hao wenye hekima uliowachagua, na unitakase na kunifanya kuwa mweupe na kusafika. Nakataa kuwa mwovu, mtenda mabaya, maana yoyote atendaye mabaya hataelewa hata mmoja. Naomba unisaidie, nifundishe hekima zako, nifumbulie mafumbo, nitegulie vitendawili, maneno yaliyofichwa unifunulie. Natamani niyajue haya mimi na kizazi changu. Asante Yesu, maana umenisikia. Ukiwa umeinamisha kichwa, tulia tu kimya. Baba wa mbinguni, asante. Umeyaweka mambo haya katika nafasi ya kueleweka. Tufundishe zaidi, tuelimishe zaidi, tukirimie kujua zaidi, tusaidie kwenye uelewa, fahamu zetu zitoke gizani, tusiwe watu waliolala usingizi au watakaokutwa siku ile ghafla. Tunaomba uamshe nia zetu na kiu ya kujua mambo haya na mioyo yenye njaa na kiu kwenye mambo haya. Utuingize ufahamu wa mambo haya katika mioyo yetu, maana wakati ule tu umekaribia, siku zile zimekaribia. Kama ulisema naja upesi, na bibi harusi akasema njoo, naam Bwana njoo. Tuko tayari kukulaki mawinguni, tuko tayari kukuona ukija pamoja na malaika na parapanda. Tunaomba hiyo siku asipotee hata mmoja, katika jina la Yesu Kristo. Baba mbinguni, nakupenda kwa sababu umetupa msamaha, umetupa ukombozi, umetupa rehema zako, na umetutakasa kwa damu ya mwanao. Hakuna adui atakayetuonea. Katika jina la Yesu tuseme wote amen. Mpigie Yesu makofi mazuri, haleluya. Wangapi wamenisikiliza, wamenielewa angalau kidogo? Wote. Hebu nione mikono, nione mikono, nione mikono. Walionielewa, ulionielewa tu, ulionielewa. Haya, kwa haraka haraka, kwa haraka haraka. Sikukuu ya kwanza inaitwaje? Mmeshaanza kuweka vichwa chini nisiwaulize swali. Huyu amekaa mbele hapa na Biblia. Sikukuu ya kwanza inaitwaje? Sikukuu ya Biblia ya kwanza inaitwaje? Wewe unacheka sana. Jamani, kweli umenyanyua mkono umeniambia unaelewa. Hebu sema Pasaka. Sikukuu ya pili? Nyanyua mkono basi, sikukuu ya pili? Mpigie Yesu makofi kwa yule Bwana. Sikukuu ya tatu? Mama amecheka. Sikukuu ya tatu? Wewe unaweka kichwa chini, huyo hapo. Maana nilikuwa nafundisha unacheka tu. Ni ipi umeiona? Sikukuu ya tatu inaitwaje? Hebu sema mzaliwa wa kwanza. Jamani, mnachelewa kunijibu haraka. Sikukuu ya nne? Pentekoste. Amen. Kuna mtu anayekumbuka kwa Kiyahudi inaitwaje? Shavuot. Sikukuu ya tano. Hapa na wanafunzi wazuri. Huyu mama hapo. Sikukuu ya tano amecheka, amesahau. Karibu ndugu. Matarumbeta, haleluya. Sikukuu ya tano parapanda, matarumbeta. Sikukuu ya sita. Upatanisho. Jamani, mnaona kumbe naanza kueleweka sasa. Nauliza makusudi hivi ili nianze kukaa nijue naongea na watu wa aina gani wanaonisikiliza alafu wanasahau. Okay, sikukuu ya saba. Sikukuu ya saba. Nataka mwanamke anijibu. Sikukuu ya saba, Ameshasema upatanisho ni sikukuu ya sita. Sikukuu ya saba. Mama pale nyuma. Vibanda. Tumpe Yesu makofi mazuri kabisa. Haleluya. Hapo ndipo atakapomaliza kila kazi. Akakaa miaka 1000 duniani. Jamani, haya mambo ni mazuri sio mazuri? Huwezi kuiona neema ya baraka hizi za wokovu bila kujua historia ya mambo haya. Amen. Haleluya. Sasa kwenye sikukuu ya Pasaka, kwa sababu ilikwisha kutimia, ni haki yako upate afya. Sema amen basi. Hebu sema ni haki yangu. Sikukuu ya Pasaka alitolewa Yesu, akapigwa kwa ajili yangu, na kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Tunaenda sawa eh? Sikukuu ya mkate huo ambayo ndio ya Pasaka, na siku hiyo ndio siku ilipomwaga damu. Siku hiyo ndipo tumepata msamaha. Hebu sema nimesamehewa dhambi zangu zote, wala hazikumbuki. Amen. Alisema na Nitawasamehe maovu yao wala dhambi zao sitazikumbuka kamwe. Kwa hiyo hapa tuna sikukuu iliyofanyika, umesamehewa. Nyanyua mkono juu namna hii, sema nimeponywa magonjwa yote. Ongeza sauti, sema kwa kupigwa kwa Yesu mwili wake ulichukua magonjwa na madhaifu yangu na umasikini wangu, na kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Nyanyua mkono mwingine wa pili, sema kwa damu yake amenikomboa na nguvu zote za miungu kwa sababu ya dhambi. Hakuna atakayeniweza tena katika ulimwengu wa roho. Miungu haitaniweza katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu nimewashinda maadui zangu wanaonijia katika ulimwengu wa roho, hawataniweza. Amen. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya hilo. Jamani, hizo ni sikukuu zimeshatimia. Kwa hiyo usipokaa na afya, mkimbilie mchungaji haraka, mwambie naomba nipe sakramenti. Hello. Na mimi kwenye elimu ya Kiyahudi tunasema hivi, mkate unapoula ule na kile kikombe unapokinywea, unatangaza ile mauti ya Bwana. Ile neno mauti ya Bwana ni yeye kuingia kwenye vita vyako katika ulimwengu wa pili. Amen. Na kumwangamiza, nimekuambia kwenye Waebrania 2:14, katika ile hali ya kufa kwake ameshiriki damu na mwili ili kwamba amwharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Kumbuka ni siku ya Pasaka na mkate usio na chachu. Akati anaingia mautini, Waisraeli ndio wanaingia baharini. Wow. Alafu Farao naye anaingia baharini na jeshi lake. Alafu huko huko baharini huko wanaangamizwa. Farao mbeba silaha na jeshi lake wote. Na ndio maana katika kifo cha Yesu, unapoingia kwenye mkate, unapoingia kwenye damu, hata njia yako inayokwenda mbele yako hakuna atakayeweza kufunga, hata bahari itafunguka, maana ile damu iko juu yako. Na adui yako yoyote hamalizi siku tatu baada ya wewe kushiriki meza. Haleluya. Sema amen, amen. Piga kelele, sema hawataniweza tena. Sema sikukuu yangu imeshatimia ya mwili na damu na mzaliwa wa kwanza. Kuanzia leo lango la miungu la mzaliwa wa kwanza limeshaniacha. Yesu ni mzaliwa wangu wa kwanza. Sintaonewa na lugha ya mzaliwa wa kwanza duniani. Kwa jina la Yesu. Amen. Sikukuu ya nne, sheria iliposhuka iliua, sasa Roho ameshuka, amenuisha. Hebu sema kuanzia leo katika maisha yangu ya kiroho ameniuisha kuweza kumsikia, kumwelewa na kuyaishi maisha matakatifu bila kupepesa macho. Adui haniwezi tena. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliyoko huko duniani. Amemaliza hiyo kazi. Hapa tunatembea na ushindi. Sema amen, amen. Hebu weka mkono kifuani, sema kuanzia leo maisha yangu sio ya kitumwa wala kimagonjwa. Ongea, kwa sababu kuna wengine nazungumza hapa wako katika hali ya udhaifu na wengine wako nyumbani mwao, watoto wenu wana tatizo fulani. Eka mkono kifuani, sema ugonjwa hautaingia hapa tena. Mimi ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mtu yoyote asinitabishe, maana mwilini mwangu nimezichukua chapa zake Kristo. Na yoyote atakayeharibu hekalu hili ataharibiwa katika jina la Yesu. Magonjwa, laana, uchawi, nguvu za giza kuanzia leo zimeingia hukumuni, hazitatembea tena kunifuata nyumbani kwangu, kwa watoto wangu, kwa kazi yangu, kwa lolote ninalopenda kufanya, lazima litimie kwa jina la Yesu. Amen. Piga makofi mazuri kwa Yesu, haleluya. Jamani, hizo ni sikukuu ambazo simuombi Mungu azitimize, kanitimizia. Ninayomuomba Mungu atimize kwa ajili yangu ndio hiyo parapanda.
Usiniache. Naomba Bwana. Halo. Hizi zingine kula raha, hakuna mchawi anakuweza. Sema amen amen. Piga kelele, sema hawaniwezi tena. Piga kwa sauti, sema kabisa wasisubutu. Sema tena wasijaribu, watakufa kabla ya wakati. Jamani, naongea kitu ambacho ni kweli kwa sababu mimi naishi hapo. Amen. Nikisafiri mimi sijiombeagi. Baba, naomba nilinde na mapigo ya barabarani. Mungu wangu we. Hiyo ni maombi kweli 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 wewe. Pasaka iliyotimia kweli. Unaomba kuna mchawi barabarani. Unaomba kuna mtu anakutega, kuna mtu anapanga mabaya. Njoo panga, njoo nitafute. Ujue mimi ni nani? Nina sikukuu imetimizwa. Maana yake nimempata Mwokozi. Ninayo damu iliyo mbichi kabisa. Damu ya agano iliyomwagika iliyosema hapata tokea tena, miungu itakapoinuka hii damu itawaangamiza hiyo miungu, hawatainuka. Piga kelele, sema amen. Hebu sema nimemshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wangu. Amen. Tuko sawa eh? Sijui kama mnaelewa. Okay, nasikiliza sauti ya Mungu anavyoniambia ndani. Kuna watu wanapitia kipindi kigumu sana cha uchumi. Wangapi wamepitia, wanajaribu kazi zinakufa, wanafanya hiki kina mpaka madeni yanaanza kuongezeka, na ufurahi na unaomba Mungu usiku na mchana, niongezee basi Mungu mtaji, huu mshahara unitoshi. Hebu angalia mikono yako hivi, angalia hiyo miwili, iangalie yote miwili, iangalie, iangalie. Unajua hiyo mikono ilishaweka agano na Yesu. Msumari uliingia kwenye mkono wake, wala ana yako. Damu ikatoka upande huu na upande huu ikamiminika. Ile damu ile ni kutakasa mikono yako. Utakachoshika chochote kitabarikiwa, na mapato yako yataongezeka, na ng'ombe wako na kondoo zako wataongezeka. Utajenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Utalea watoto kwa mikono yako, hakuna adui atakayewatesa. Hebu iangalie hiyo mikono, sema damu ya Yesu ya agano iko kwenye mikono yangu, sintanyang'anywa wala kuibiwa. Nguvu zangu za uchumi, kwa sababu nguvu zangu zimo kwenye damu ya agano iliyomwagika kwenye mikono ya Yesu. Piga makofi ya hiyo mikono. Haleluya! Ndugu zangu, nimalizie hapa, ni saa 12 kamili sharp. Amen. Lakini mmenielewa kidogo. Si kuna mikono ambayo unajua kabisa Yesu alipigwa msumari. Hivi unafikiri ni kwa ajili yake? Ni kwa ajili yako. Ili ukishika 1000 iongezeke. Tunaenda sawa? Mnanielewa mpaka hapo? Hebu sema iongezeke. Sema haitapungua. Haitaibiwa. Sintanyang'anywa. Sintaangusha. Tunaenda sawa? Wangapi wanapenda mapato ya kuongezeka? Nyanyua mkono juu. Lazima hata mimi napenda bwana. Mimi sitaki kutembea tembea na sadaka 1000 mfukoni. Mwangalie jirani yako mwambie usitembee na sadaka 1000, iongezeke 1000 iende 5000, 5000 iende 10,000. Yaani usikae mkono yako haiongezi. Hiyo ni laana nyingine, na kati tunayo damu. Hebu angalia mikono, sema ongeza haraka. Mbona mtaki iongezeke? Ongeza, ongeza, ongeza haraka. Ijae na kufurika na kumwagika, pasiwepo na nafasi ya kutosha. Ndugu zangu, ukielewa hiyo siri ya hiyo damu ya mikono, hautapungukiwa dunia hii kabisa kabisa. Wewe tu ukiamka asubuhi sema maombi haya. Unanisikia eh? Ukilala sema maombi haya. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya upendo wako, maana ulichukua laana za mikono yangu. Sintatembea katika barabara za umaskini. Sintaishi tena na mapungufu ya pesa. Sintakosa tena mapato yangu, wala mapato yangu hayataibiwa. Ninapotoka asubuhi ya leo, ninaenda kuteka nyara malango ya uchumi ulioyafungua. Hakuna adui atakayeyazuia. Wewe umenibariki na hakuna wa kunilaani. Unaongea, yaani unaweza kuongea hayo maombi tu yakamaliza hata masaa matatu. Lakini ukisema Bwana, nakemea roho ya wizi, nakemea roho ya wanyang'anyi, watatoka wapi kwenye damu ya mikono iliyotakaswa? Hivi mnajua shetani anaogopa damu ya Yesu kuliko kitu chochote. Si nilisoma pale Waebrania 2:14, ili kwamba hamharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye ameshiriki yayo hayo. Wangapi wanapenda kwa tajiri? Nyanyua mkono juu namna hii. Tajiri, tuseme tajiri.
Hebu sema tajiri ni mimi. Sema tajiri ni mimi. Maandiko yanasema alifanyika maskini ili wewe uwe tajiri kwa umaskini wake. Yaani wewe hapo ulipo hauna alama ya umaskini hata hii. Lakini umejisingizia siku zote, mimi maskini na sina, na ukabaki hauna. Mwambie mwenzako acha kujisingizia. Wacha kusema uongo. Mwambie acha kusema uongo. Unakuwa muongo na umeokoka. Mwambie unakuwa muongo na umeokoka. Na wakati wewe ni tajiri. Mbona muongee? Mnaanza kuogopa sasa kumwambia ni muongo. Hata kama baba mkwe, mwambie baba mkwe umekuwa muongo mpaka sasa hivi. Wewe ni tajiri. Tunaenda sawa eh? Haya basi twende kwenye hiyo mikono yako. Unaposhika sadaka kwenda kuitoa, kumbuka hiyo sadaka inashikamana na ile damu. Amen. Ya kwamba kuna nguvu katika damu ile kutakasa matoleo yangu, na ninapokwenda kufanya kazi matoleo haya yanaenda kuleta majibu. Shika sadaka mkononi. Shika sadaka yako mkononi. Mimi nilishawahi kujiapisha, sitamani kutoa sadaka shilingi chini ya 10,000. Ni aibu kabisa. Mwambie mwenzako shauri yako. Mwambie mwenzako shauri yako, wewe toa hiyo hiyo unayotaka, lakini iko hivi. Kwenye noti ya 10,000 ndio noti kubwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, fedha halali. Si ndio eh? Imeandikwa fedha halali. Si imeandikwa wapi? Eti jamani. Imeandikwa mahali. Hii ni fedha halali. Mwambie mwenzako umeshika halali au hujashika halali. Hii ni fedha halali kwa malipo ya shilingi 10,000. Mwambie mwenzako umeshika halali au sio halali. Maana kuna zile shilingi shilingi hazijaandikwaga halali. Sasa hiyo zile shilingi shilingi hazijaandikwaga halali, zimeandikwa tu shilingi 500 lakini sio halali. Mwambie mwenzako tafuta iliyo halali haraka. Haleluya. Sijajua huyu jamaa aliandika halali alikuwa na mawazo gani? Kwa nini anaacha zile zingine sio halali? Halo. Sasa fanya hivi. Sema Bwana Yesu, niongezee vipawa vya maongezeko katika matoleo yangu kila itwapo leo, nisipungue, nipandishe daraja katika jina lako Yesu. Amen. Leteni sadaka. Ninawapenda, Mungu awabariki. Nimechukua tu dakika zangu.